Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Hamid Bakame kutokea Mombasa. Mimi natizama sana Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kama vile ambavyo tumekwambia takriban siku 4-5 hivi zilizopita, tuna ziara maalum hii kutembelea jiji hili na Nairobi, na siku ya leo tuko hapa Mambrui ambapo tumefika hapa, alhamdulillah, mashallah, tumepokelewa vyema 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 vizuri mno, tumepokelewa eneo hili. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa faida tu labda watu kufahamu jina lako na ni nani hapa Mambrui.
Jina langu mimi ni naitwa Fadhil Muhammad Umar, ni mudarris, yani ni mwalimu hapa madrasa.
Labda kwa uchache tu watu wafahamu Mambrui, labda toka imeanzishwa markazi hii ina muda gani sasa?
Takriban ilipoanzishwa madrasa mpaka sasa ina muda kama miaka, kama sikukosea kwa mahesabu, lakini takriban sasa inaokana miaka 50
Na hawa ambao vijana wanahifadhi hapa Qur'an na masomo mengine haya ya dini ni wa kiume peke yao ama kuna mchanganyiko?
Ni wa kiume peke yao, wako ambao wanasoma taalimu hapa na wengine wanasoma tahfidh.
Labda tu kwa uchache kutokea nchini Tanzania, labda kuna yoyote ambaye alipitia hapa ambaye kwa sasa yuko Tanzania na anaendeleza harakati hizi?
Wako wingi sana tu, wako Tanzania, takriban vijiji zote za Tanzania wapo. Dar es Salaam wako, Tanga wapo, Lushoto wapo, Morogoro wapo, Mwanza wapo, wamepitia hapa na wakamaliza hapa, sasa hivi wako huko.
Taratibu mnatumia taratibu gani labda kuwapata hawa ambao mnawahifadhisha hapa Qur'an?
Hawa ni watu wenyewe tu wanasikia habari kama hizi, lakini pana fomu ambapo kwamba wanajaza watu, ikitimia ile vigezo tekanazo basi ndio wanakubaliwa.
Na ili kuhitimu hapa, kupokea shahada mara tu baada ya kuhitimu masomo kwamba sasa hii nenda sasa kaanze kule ama kafundishe kule, ni anachukua muda gani kijana
Hapa hautegemei muda, inategemea juhudi yake mwenyewe.
yake mwenyewe?
Hasa utofautiana, wengine watakuwa miaka 5, wengine miaka 4, wengine miaka 6, wengine wako mpaka miaka 8. Kutofautiana kwa juhudi ya yule mtu, na wengine wako kusoma kwa miaka 2 wako.
Labda tu kwa kumalizia, nini sasa wito wako kwa jamii nzima ya Kiislamu kokote duniani?
Ni Waislamu wapendane, Waislamu washikane, Waislamu wa kitu kimoja, Waislamu wasome ili tuweze kuulinda Uislamu wetu na kuweza kulinda mazingira yetu yaende kwa namna itakanavyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mitandao hii ya kijamii hususan katika masala yetu ya dini haya, je, Waislamu tunaitumia vizuri?
Mitandao wala siwezi kuambia kwamba watu watumia vizuri, watumie vizuri. Wako watu ambao kwamba mitandao wanaitumia kwa ajili ya dini na wako ndani ya Uislamu huitumia kwamba wengineo.
Nini wito wako sasa kwamba labda tuitumie katika masala ya dini kuonyana, kuelimishana, labda kukatazana?
Walitumia katika kila la kheri, ikiwa ni la dini la dunia, madamu la kheri basi itumike, na ikiwa ni la shari basi liachwe tu.
Nikushukuru.
Asante.
Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Hamid Bakame kutokea Mombasa. Mimi natizama sana Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.